Nilikutana naye mwaka 2011 chuo kikuu Dar-Es-salaam, nikiwa nafanya research yangu ya IT pale. Alikuwa anasoma kozi za kompyuta na alikuwa amehitimu kidato cha 6. Kwa alikuwa katika maandalizi yake ya kuingia chuo mwaka wa kwanza.
Tukianza kusoma chuo tunaanza mwezi wa 10. Kwa hiyo baada ya hapo tunatakiwa tufanye field. Sasa kipindi kile nilikuwa nahitaji msaada kwa sababu huku ndani niko mgeni, nilikuwa tunajuana na ndugu zangu wa kawaida na yeye alikuwa ni mtu ambaye ameshaanza kufanya kazi tayari. Kwa hiyo nikamwambia kwamba nina shida ya field, akaniambia unasomea nini? Nikamwambia nasomea PR. Akaniambia basi naomba niletee barua yako nikusaidie kutafuta field.
Pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Awe. Ah. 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 Baby. Ah. Baby.
Nakupenda sana. Kwa hiyo nataka nikuzoelee saa ili ujitahidi umanage muda mimi naangalia taarifa habari nyumbani, kwa sababu nikiwa kwenye ujana wangu nilikuwa narudi saa 9 asubuhi alfajiri. Kwa hiyo saa nikikupa mama, make sure naangalia taarifa habari nyumbani, sawa eh? Nimenunua ili ufanye hivyo, kwa hiyo usipofanya hivyo utakuwa umekosea sana. Kwa taarifa habari mbili, ya saa 5 na ya saa 2. Hii nimekupa kwa ajili ile ya saa 2. Ile ya saa 5 ni shida, siwezi kuvumilia. Sawa mama? Kwa hiyo zingatia sana. Na mimi ni mshabiki wa Yanga, wewe ni mshabiki wa Simba. Mimi ni mshabiki wa Yanga, wewe ni mshabiki wa ya Simba. Wewe mshabiki wa
Simba.
Sasa mama, unaingia kwenye himaya yetu ya pamoja. Mimi nawe ni mwili mmoja. Kama unanipenda mme wako, inabidi uhamia Yanga. Sawa eh?
Asante Hellen, na uchukue kipande kimoja mlishe mumeo.